Naam, tupo na Movich Mzoa Fakti. Tumekutana naye hapa mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly. Movich, mambo vipi ndugu yangu?
Poa.
Uko poa?
Yaani unajua ukiniita niite vizuri.
Nikuiteje?
Smart football fan, smart football handsome.
Smart football fan?
Smart football handsome.
Handsome tena.
Si unaona kitu hichi?
Mambo ya Pacome.
Kinanipa tuzo, kinanipa ubalozi, hatari. Hapo katika watu wanafiki na pia mnafiki.
Sasa mimi nimefanya.
Kumbe nilikuwa na sura person, nimepiga kipacome hiki, Amovich handsome, handsome. Kwa siku zote nilikuwaje?
Wanamiminika.
Hatari sana.
Kwa makini DM.
Hatari sana. Sasa hivi tena kama una namba yangu, basi tena unipate.
Sawa, na Movich furaha naona inazidi kuendelea, Pacome ikiwa bado kichwani, lakini tunaona namna gani wana Yanga mnazidi kuipeperusha bendera ya Tanzania. Robo finali mnayo mikononi, mmeipokeaje?
Tumeipokea kwa furaha. Hata mechi ukiangalia nature ya mechi yetu ilivyo, ilikuwa mechi si ya ushindani ile, yani haikuwa na ile ladha ya kusema kila mchezaji wa Yanga apiganie tone lake la mwisho la damu. Lakini umeona mashabiki tumekusanyika mahali hapa kwenye jengo letu, urithi wetu. Hii timu haiuzwi tu kama sigara huko mtaani, ni timu ya kila mtu, ni Haiuzwi tu.
Mwaifanyaje?
Hii ni urithi wa kila mtu. Leo umeona watoto, vijana, wazee, vibibi wote wamekuja. Kuna bibi ana miaka takribani 70 kaja hapa kuiangalia Yanga makao makuu kwenye klabu yake. Anakwambia kuna fito ilikuwepo pale, ananielezea ngasa, bibi, ngoja tuendelee na mpira. Kwa hiyo hii yote maana yake nini? Ni uongozi kuleta hii mechi ya leo kwa mashabiki na kukaa kwa pamoja. Lakini pia mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya burudani. Yanga tumefungwa, mashabiki tumeenjoy. Yaani Yanga kafungwa robo finali. Yaani
tumefungwa huko mnatabasamu.
Tumefungwa ila tuko robo finali. Sasa tukikuuliza wewe ukifungwa utakuwa robo finali au utakuwa robo finali?
Nani?
Wewe hapo.
Sasa mimi nani usuni?
Sasa wewe timu yako ya Manzese kule ukifungwa, yani nachukua tu mfano. Yanga kafungwa ile iko robo finali. Wewe Manzese United ukifungwa kesho inakuwaje? Utakuwa robo finali.
Kwani Manzese wanacheza kesho?
Sasa mimi nimetolea mfano tu. Kesho pia Manzese wana tiketi ya kuingia robo finali. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba Yanga tumefungwa lakini mashabiki wameenjoy soka, tumerelax na alotufunga pia ni baba wa Afrika hii, National Al Ahly, bingwa mara 11, ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo ni kama vile katupa heshima pia, lakini pia tuwashukuru wachezaji wetu. Umeona kuna saves nyingi ambazo kipa yetu Diarra amezifanya, pengine asingekuwa na umakini zilikuwa ni goli. Kwa hiyo ingekuwa sio busara tufungwe goli mbili tatu na kuendelea, lakini goli moja ni magoli ya wanaume sana. Yaani watafutaji tunaelewa kwamba goli moja ni si mchezo.
Ni mechi ya kumalizia ratiba, ni mechi ya kumalizia kundi ambalo mlikuwa mnakitumikia takriban mechi 6 ambazo mmezicheza. Yes. Lakini tumeona namna ambavyo Mwalimu Gamondi ameingia na mfumo wake mpya, ni kama vile haikuwa mechi ya matamanio makubwa ya ushindi kwa upande wa Young Africa. Kwa upande wenu mmekitafsiri vipi kikosi cha Mwalimu Gamondi?
Alosajiliwa na Yanga ina maana ana uwezo wa kuibeba brand ya Yanga na kuifanya vizuri. Of course leo kakosekana Max, lakini haimaanishi kwamba ni pengo kubwa sana kwa sababu waliokuwepo wamefanya vizuri sana. Musonda na Guede ni kama vile wanajaribu kutengeneza partnership, na umeona kuna baadhi ya movement ambazo zimefanyika lakini hazikuzaa matunda. Lakini kwangu mimi naamini pengine pacha ya Max, Zizi pamoja na Pacome ni watu watatu ambao wameingia katika mfumo vizuri sana, wanajua majukumu yao. Max unaweza usimuone, lakini ni mtu ambaye anafanya cover nyingi sana. Lakini Musonda ni mtu ambaye anacheza katika eneo la winga, lakini pia anapenda kuingia ndani. Kwa hiyo ni tofauti na Max alivyo. Kila binadamu ana utofauti wake. Kwa hiyo kwangu mimi mwalimu alifanya rotation nzuri, of course inatusaidia kwa sababu tulikuwa hatuna cha kugombea. Kwa hiyo ni bora kutunza silaha na kuficha yule ambaye anakuja robo finali. Yaani yoyote ambaye ataanguka robo finali hata kuwa na bahati nzuri kukutana na Yanga ambayo tayari wana ule amshamsha wa hapa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kwangu mimi hata alivyoingia kina Kibabage amefanya vizuri, Mzize kafanya vizuri, japokuwa umeona watu walikuwa wanakaanga chips kwa sababu kuna vitu ambavyo Mzize kila siku inabidi aendelee kuboresha. Moja, kukaa na mali, lakini pili upotezaji wa pasi. Unajua kuna mechi nyingine ambazo tunaita zile ngumi jiwe. Unapopata nafasi kama zile tunaita golden chance, lazima uwe makini sana.
Usitumikie.
Yani kwamba kama unaona siwezi kufunga basi utoe pasi. Kama unaona hapa naweza kufunga basi ufanye kweli. Kwa hiyo naamini Mzize ana vitu vingi sana vya kujifunza, hatuwezi kumpa lawama. Kwa ndio maana mechi kama hizi anaingia kupata uzoefu. Naamini Guede atakuwa anamwambia bwana, siku nyingine mdogo wangu usipige hivi, kaa na mali, fanya hivi.
jifunze,
Kwa hiyo kila kitu kinaboresha, kwa sababu Kibabage amekuwa mzuri sana.
Kutokana na Lomalisa. Kibabage alikuwa mkabaji mzuri, lakini umeona leo hii kanifurahisha kwa mara ya kwanza.
Kibabage.
Amepiga pasi kwa kuangalia. Unajua ukiangalia mafullback wetu wengi sana, mtu anapiga cross kaangalia mpira, hajui yule cross inakuwaje, lakini vile ambavyo alikuwa anafanya Lomalisa, anaangalia mtu ndo anapiga, na leo kafanya, ilikuwa ambayo ilienda kwa Azizi Stefan Ki, ilikuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo vitu kama vile tunahitaji, ndio maana timu yetu inatumia gharama kubwa sana kuwasajili hawa international player ili tuweze kupanda zile mbegu kwa hawa wachezaji wetu wazawa. Kesho na kesho kutwa hata akikosekana basi wanafanya vitu vizuri. Msimu uliopita umeona klabu yetu ilikuwa mabeki wa katikati lazima wawe wanatoka nchi nyingine, lakini umeona leo hii Jobu pamoja na Baka wanazima. Kwa hiyo kwa maana hiyo wanatoa nafasi kwa nafasi nyingine za mbele kuweza kusajili watu wengine. Kwa hiyo naamini kesho na kesho kutwa Mzize akiendelea kujifunza, basi hata nafasi ya namba 9 tutaangalia sasa, labda tuboreshe kwenye kiungo au tuboreshe sehemu nyingine, lakini so far natoa credit kwa wachezaji wote wamefanya mchezo mzuri zaidi.
Movich, kwenye eneo la ushambuliaji na kocha ambaye amecheza kwenye pacha ya ushambuliaji Musa, si ndio?
Yes. Yeah.
Lakini bado timu ina struggle zaidi kuweza kufunga kwenye eneo la ushambuliaji. Unahisi nini tatizo?
Mimi naamini hakuna tatizo kwa sababu usajili ambao tumeufanya kwa Guede anaendana na mfumo wa washambuliaji wetu jinsi walivyo. Hafiz Konkoni alikuwa ni mshambuliaji mzuri, lakini ni mshambuliaji ambaye anakaa kwenye box. Mfumo wa Mwalimu Gamondi umekuja tofauti zaidi. Akiangalia kwenye benchi lake anao wachezaji ambao wanaweza kucheza namba 10 zaidi ya watatu. Ina maana Azizi, Maxi na Pacome. Ina maana ukisema umpumzishe mmoja utaua kiwango cha mwingine. Lakini sasa lazima upate namba 9 ambaye anaweza kuendana na ile quality ya mfumo wa mwalimu jinsi anavyocheza. Ukiangalia timu yetu Yanga imebadilika kutoka kucheza katika winga asilia, sasa hivi tunacheza na mawinga ambao wanatumia katika half space. Ndio maana unamuona Azizi, unamuona na Max wakiwa wana operate kule katika half space. Lakini sasa namba 9 ambaye amekuja Guede, kwangu mimi kafanya vitu vizuri zaidi. Kwanza akatuingiza robo finali kwa goli lake ile la 4, lakini unaona anachezesha sana timu. Guede sio mtu wa kukaa na mali. Yaani ukimwangalia Harry Kane, ukimwangalia Bobby Firmino utamuelewa Guede namna ambavyo anacheza. Au ukimwangalia Olivier Giroud wakati wanaenda Ufaransa kwenye kombe la dunia utamuelewa, kwa sababu yeye ndio alikuwa anafanya kazi kubwa sana ya Kylian Mbappe na Griezmann kufanya vizuri. Na leo umeona ile game ambayo tumetoka kufunga alivyoingia Guede, umeona movement nyingi sana alizozifanya. Naamini Guede akiendelea kupata hizi mechi fitness, basi eneo letu la ushambuliaji itakuwa bora. Lakini mpaka sasa hivi tunaye namba 9 mzuri zaidi kuliko namba 9 yoyote, kwa sababu ndani ya miaka 25 kwa mara ya kwanza klabu bingwa katuingiza hatua ya robo finali. Ndio maana alivyofunga akaenda kushangilia kwamba mnasemaje wananchi, niendelee au niache au nawaboa?
Movich, wewe kwa mtazamo wako safari hii sasa hivi unaiona wapi klabu yako Young Africa na matumaini yenu yamelalia wapi? Maana mshavuka robo finali na ilikuwa si malengo mwanzoni mwa msimu kabisa.
Mungu anakupa unachostahili, na siku zote ukijishusha Mungu anakupandisha. Sisi tulijishusha tukasema tunahitaji hatua ya makundi, hatukutaka kujikweza sana mikwala mingi sana kama wenzetu ambao wanapiga mikwala alafu wanakuwa wanapiga mark time, yani kila siku wako hapo hapo. Kwa hiyo sisi tulichokifanya kupata hatua, kufika hatua ya robo finali ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi sasa hatuwezi kuwa wanyonge, kwa sababu tumeona Mwalimu Nyerere alisema nguvu tunazo, nia tunayo na uwezo tunao. Kwa hiyo tumeingia robo finali kibabe kwamba kama tumeweza kumfunga bingwa wa Algeria Mwarabu yule ambaye ametoka sare na National Ahly nje ndani, kwa nini mwingine ambaye atakuja hapa tushindwe kumfunga? Kwa hiyo kwa nia tunayo, uwezo tunao, nguvu tunayo, tunaamini tunaenda nusu finali, na hata tusipofika nusu finali, hatua hii ni kubwa sana.
Tuishie hapo. Mnaiona?
Naiona nusu finali na naiona finali.
Finali unaiona?
Naiona kwa Yanga hii, na naamini kama tutafanya vizuri zaidi basi tutegemee wa South Africa Mamelodi na Yanga.
Kombe.
Mimi na beti hivyo, mtazamo wangu.
Tusubiri airport.
Yeah, Mamelodi pamoja na Yanga tunaweza tukacheza finali msimu huu. Kwa sababu tukiwaangalia wale wote kwenye mzani ni kama tunaweza kubishana nao. Yaani nipige na mimi nitakupiga. Waswahili wanasema usipojua kurusha ngumi basi jua kukwepa. Ndicho ambacho Yanga tunakifanya.